Unapika, wewe utatafuta kuni na utapikia huko nje. Sasa nilikuwa nafanya hivyo, nafanya hata kufanya homework, unapata time unaenda kufanya homework umechoka, hata huwezi fanya homework kwa sababu ya kazi yenye unakuja kufanya after shule. Na siku yenye sio ya shule, ni mimi ndio nitafua nguo zote za watu wote, na yeye tu atakuwa, lakini wewe ndio utafua, utafanya kazi zote. Nikaendelea tu na yeye, nikaishi na hadi nikilala usiku hata siwezi lala juu ya uchungu, naumwa na mgongo, nasikia tu uchungu hata hapa chini ya tumbo nasikia uchungu. Lakini nilikaa tu nikavumilia. Time ya kwenda kupata mtoto, nilienda nikapata mtoto na akaniachanisha huko kwa hospitali, hata hakunikujia.
Kwani okay, alikubali na ulifanya kazi all through na mimba?
Kunipeleka hospitali. Maisha ikaendelea hivyo, ikaendelea.
Mtoto aligrow akijua huo ndio babake.
Maisha ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo vizuri. Hadi siku moja sasa bibi yake ndiye alikuja akajua ni mimi ndio ni bwana yake amemweka na amenikombolea nyumba huko kando.
Tu bibi ilifikiaje sasa akajua?
Sasa sielewi alijua aje. Tulikuwa tumeenda kwa hoteli akatupata.
Welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell to inspire. So life is spiritual. There are some things mtu anaweza sema about you or against you zikuje kukuhaunt, and it is some state of affairs. Today we listen to this lady ambaye atakuwa anatupatia story through now a tough childhood to being a house help, not an house help as such, but to having a it's a kind of house girl because aliweza kusaidiwa na a certain family, but they ended up having an affair with the boss, and upon realization the wife, kuna maneno alisema and it's really going really south, but all in all tusikie story tuweze kuelewa. Karibu sana. Habari ya leo.
Nzuri.
So mi kwa majina naitwa Mercy na mi huweza kuwa nachukua stori za watu ambayo kulingana na vitu ambazo wamepitia, maana siku hizi watu wanapitia vitu mingi sana zinapelekea watu hata kujitoa uhai, lakini kupitia kusikia stori ya mtu mwingine, mtu anaweza kujitia nguvu na kuendelea. Una story, lakini kabla tuendelee, naomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani na umetokea maeneo gani.
Mi naitwa Mary, ninatoka site za Western. Stori yangu ni hivi. Kwetu nilikuwa na wazazi wangu walikuwa wajiwezi, walikuwa na shida sana. Tulikuwa watoto wengi, kwa watoto 8. Kwa watoto 8 hata wazazi wetu hawangeweza kutuprovidea chakula. Walikuwa wanaenda kufanya kibarua kwa mashamba za watu ndio wapate chakula. Saa zingine kama hakuna kibarua, tunalala hivyo, tunakaa hivyo njaa. Tunaishi hiyo maisha tu, leo unapata, kesho hakuna. Saa tukaendelea tu hiyo na hiyo maisha. Hata kwenda shule ilikuwa shida. Hampati uniform, mnaenda shule miguu tupu, hata mafuta ya kujipaka hakuna. Saa na shule yetu tulikuwa tunaenda mbali sana.
Lakini wazazi walikuwa na uwezo, mzazi alikuwa anafanya nini? Kazi gani? Ni vibarua tu ama?
Ni kibarua tu, hakuna kazi yenye ni permanent. Sasa tukaishi hivyo, tukaishi hiyo maisha ya shida until one day auntie yangu akakuja kunichukua akanipeleka kwake, kwa sababu yeye alikuwa anajiweza, alikuwa na mali. So mi nikafurahi sana, nikaenda na yeye na auntie yangu, nikaenda nikaishi na yeye, akanipeleka shule nzuri, nikaenda nikaishi na auntie yangu. Ni huku kufika huko maisha ilikuwa mzuri sana nilipokuwa huko juu watoto wake walikuwa wadogo.
Yeah.
Walikuwa watoto wawili, tukaishi na wao.
Ikafika wakati watoto wamekuwa wakubwa kiasi. Saa ilikuwa ina anti yangu ananiambia naamka asubuhi mapema, lazima nioshe vyombo, nifagie nyumba, ndio niende shule. Na kitambo nifanye hizo kazi zote itakuwa imefika saa 2. Nikifika shule ninakuwa nimechelewa. Na walimu wakiniuliza kwa nini nimechelewa, siwezi sema chenye inafanya ninachelewa. Inabidi tu nivumilie nikiendelea na hiyo maisha. Nikakaa na anti, saa routine ilikuwa tu hivyo kila siku kila siku. Na pia ukitokea shuleni jioni, lazima uende ukachote maji na ukatafute kuni ya kupika, kwa sababu watoto wake hawangeweza kufanya hiyo kazi.
Mlikuwa mnapikia kuni? Na alikuwa anajiweza bado mnapikia kuni?
Yeye haezi taka yeye anini apike na kuni. Sasa anakwambia wewe utafute kuni ndio wewe upike na kuni. Yeye akitaka kupika ataakishe jiko ama atatumia gas. Lakini kama ni wewe ndio unapika, wewe utatafuta kuni na utapikia huko nje. Sasa nilikuwa nafanya hivyo, nafanya hata kufanya homework unapata time unaenda kufanya homework umechoka, hata huwezi fanya homework kwa sababu ya kazi yenye unakuja kufanya after shule. Na siku yenye si ya shule ni mimi ndio nitafua nguo zote za watu wote, na yeye tu atakuwa, lakini wewe ndio utafua, utafanya kazi zote. Nikaendelea tu na yeye, nikaishi na yeye, nikivumilia hiyo maisha yote. Nikaishi na yeye until one day nikiwa form 2.
Ngoja kabla tufike form 2. Hii time yote kama ulikuwa unateswa hivyo, ni nini ilikufanya usirudi nyumbani?
Siwezi rudi nyumbani kwa sababu maisha ya nyumbani ni ngumu sana. Kukula watoto 8 ni ngumu, chakula haitoshi. Inabidi tu uvumilie pale, hata kama unateswa, lakini unaona unakula unashiba. Si kama nyumbani.
So umesema hiyo maisha ya kupika na kuni unapika wewe mwenyewe, yeye mwenyewe akitaka.
Yeye atatumia jiko ama gas.
So masomo sasa uliendelea vizuri hadi ukafika form 2.
Nikafika form 2, nikapatana na kijana mmoja. Tukakuwa na yeye urafiki. Tukakuwa na yeye urafiki. So unaona vitu zenye anti yangu haezi nibuyia, hiyo boyfriend wangu alikuwa ananibuyia. Yaani kama sina pad ananibuyia, ananiambia, ananipea pesa najibuyia nguo nzuri nzuri na ficha anti yangu asione. Nikitokea mahali kama anti yangu ninaivaa, nikijua ako karibu kukuja nazificha. Nikafanya na yeye urafiki muda mrefu.
Kwa hivyo reason ulikuwa unaendelea sana na yeye ni ati anakununulia vitu upati.
Aya, ananiprovidea vitu zenye sipewi. Sasa nikakuwa na yeye urafiki until wakati mmoja nilijipata niko pregnant. Kumwelezea huyo kijana, aliniruka akaniambia yeye hajui hiyo story na hata hataki kuniona kwa maisha yake tena. Sasa mi nikasikia vibaya, nikawa nalia kila siku, lakini siwezi onyesha mtu nalia. Nalia tu kwa nikijificha. Until one day auntie yangu akanipata nikitapika na huko nyuma ya nyumba, akaniambia shida ni nini, nikamwambia hata sijui. Ndio akanipeleka hosi, nikapimwa, nikapatikana niko na mimba.
Na ulikuwa na mtu wa form 2 ako na miaka kama 16 hivi.
Saa venye alinipeleka hosi nikapatikana niko na mimba. Hapo alinitandika, alinigonganisha vibaya sana hadi ikabidi tena nikapelekwa hospitali. Nikakaa hosi siku 2 nikitibiwa, nikarudi kwake, nikakaa na yeye. Akaniambia atakaa na mimi, lakini ile atanipitishia mambo magumu yenye sitawahi sahau kwa maisha yangu.
Kwa hivyo hakukufukuza after amegundua uko na mimba?
Hakunifukuza. Akaniambia nikae na yeye. Sasa venye ilikuwa sasa shule nikaacha, ikabidi sasa mimi ndio nikawa nakaa nyumbani. Yeye akienda kazi ni mimi ndio nabaki nyumbani nikifanya kazi yote. Hata kama ni kulima nitalima nikiwa na hiyo mimba.
Kama ni kuenda maji nitaenda maji nikiwa na hiyo na mimba. Yaani hakukuwa na huruma. Aseme huyu mtu ako ni mjamzito anafaa asifanye kazi ngumu ngumu. Lakini nilikuwa nafanya hizo kazi zote. Hakuwahi ambia wazazi wangu niko na mimba. Akakaa na mimi nikafanya hiyo kazi zote. Akitokea kazi yeye atakaa tu akirelax akijua kuna mwenye anafanya kazi. Hata haezi nihurumia aone huyu msichana anafaa kuhurumiwa, lakini nilikuwa nafanya hizo kazi zote. Hadi nikilala usiku hata siwezi lala. Juu ya uchungu, naumwa na mgongo. Nasikia tu uchungu hata hapa chini ya tumbo nasikia uchungu. Lakini nilikaa tu nikavumilia. Time ya kwenda kupata mtoto, nilienda nikapata mtoto na akaniachanisha huko kwa hospitali, hata hakunikujia.
Kwani okay, alikubali na ulifanya kazi all through na mimba?
Kunipeleka hospitali nikaenda nikajifungua na hakunikujia.
Ulibaki hospitali.
Nikabaki hospitali nikawa sina mtu na sina namba ya kupigia kwetu niwaambie napitia shida gani na gani. Ikabidi tu nikae huko until siku moja nikakuwa tu na mama mmoja akanihurumia, akanichukua akanipeleka kwake.
Na huu wakati bado wakati uliachwa hospitali hukuwa na haja ya kurudi nyumbani kwenu?
Hapo sina namba ya simu na siwezi tembea miguu kwenda mpaka kwetu, ni mbali na nimejifungua, niko na mtoto mdogo, siwezi fika huko. Ndio mama mmoja akanichukua nikaenda na yeye kwake. Sasa akakaa na mimi, mtoto akafikisha 1 month, akaniambia badala ya niende nibaki kwake nikuwe house girl wake.
Mlipatana wapi na huo mama?
Huyo mama alikuwa amekuja tu kuona wagonjwa huko kwa hospitali. Sasa venye akawa anapitia anauliza watu, wewe umetoka wapi? Akaniuliza, wewe mbona sioni hata mtu mwenye anakuja kukuona, sioni mtu anakuletea chakula, wewe kwani umetoka wapi? Ndio nikamwelezea story yangu, akaniambia niende na yeye kwake. Kwenda na yeye akaniambia nikae na yeye 1 month, mtoto wa kijana.
Ulijifungua mtoto? Okay.
Kakaa na yeye mtoto akafikisha 1 month, akaniambia badala ya mimi niende kwetu na hakukuwa na mfanyikazi, akaniambia anichukue nikuwe mfanyikazi wake. Kamfanyia kazi.
Ulijifungua normal? Okay. Kwa hivyo mtu wa normal ananga issues sana.
Akanichukua nikakuwa mfanyikazi wake. Tukaishi na yeye, tukakaa na yeye vizuri. Alikuwa angenilipa pesa mingi juu nakula hapo na nakaa hapo na mtoto wangu.
Alikuwa anakulipa pesa ngapi?
Alikuwa ananilipa 3,000 kwa mwezi. Hiyo 3,000 ndio nitanunulia mtoto nguo, ndio nitamnunulia maziwa na pampa. Nikakaa na yeye, nikakaa na yeye. Mzee wake sasa akiwa alikuwa anaangalia anaona huyu mama ni kama ni kunitesa. So alikuwa na time ameenda kazi, anabaki yani anakuwa friendly kwangu. Tukaendelea hivyo, bibi yake kama hayuko tunashinda na yeye vizuri. Kama amekuja anajifanya mimi ni mfanyikazi tu wa kawaida. Tukaendelea na yeye
Alianza kukwambia nini? Mlikuwa tu na urafiki, mnakuwa tu kama boss?
social tu.
Okay.
Until one day akaniambia nakupenda sana. Juu na mimi maisha yangu naona maybe huyu mtu ananiambia ananipenda, maybe maisha yangu ita change nikifanya na yeye urafiki.
Ukakubali.
Nikakubali. Saa tukiwa na boss tunafanya urafiki, boss angeniambia na bibi yake asiwahi jua.
Na ulikuwanga unaenda nje like ama ulikuwanga tu within the home?
Ulikuwa tu hapo nyumbani, ama kama siku yenye bibi yake hayuko ananiambia ananipeleka shopping, tunaenda tuna shop tunarudi. Sana sana bibi yake alikuwa anaendanga kazi, anaenda au kama amepelekwa, anaambiwa na bosi yake waende Mombasa. Sasa hapo ndio time ilikuwanga mzuri sana ya kukaa na boss. Tunaenjoy kabisa vizuri sana, nakaa na yeye, nikitaka chochote ananinunulia.
Yaani ananiprovidea kila kitu, ananiambia huyu mtoto wangu atamchukua kama wake, juu bibi yake hata hakukuwa na mtoto kijana. Alikuwa tu na watoto wasichana.
Walikuwa na watoto?
Akaniambia mimi ataniweka vizuri juu niko na mtoto kijana, hata nikiweza kubali kabisa anibaie shamba anijengee, nimzalie tena mtoto mwingine kijana.
Yeah.
Tulikuwa tunaishi naye, the time bibi yake anarudi kutoka huko trip, tunajifanya tuko kama kawaida. But bibi yake alikuwa anashinda sana kwenda, anaenda mara mingi, ndio boss naye anafurahia sana kwa sababu anapata time nzuri ya kukaa na mimi. Nakaa naye vizuri, na watoto wake walikuanga boarding. Sasa maisha ilikuanga mzuri sana kwa sababu watoto hawatatuona, ni mimi tu na mtoto wangu, na mtoto wangu alikuwa mdogo.
Oh.
Sasa tukakaa vizuri, tukakaa vizuri, maisha ilikuwa mzuri sana, na hakuna siku bibi yake aliwahi jua.
Huu wakati mnakaa hivi na yeye, mara mingi mlikuanga within the home, hakuna venye ati mlikuanga mnaenda sasa nje mahali, tuseme like mahali kwa hoteli or anything?
Once kama anataka kwenda kuswim, tunaendanisha na yeye, ananiambia hata na mimi twende tukaswim, tunaenda wote kama, yani kama familia. Unaona kama bibi yake hayuko, anawaweka nyinyi wote kwa gari, mnaenda mnajienjoy, mnarudi usiku.
Yeah. Na hii time sasa bibi hayuko, umesema ndio sasa mambo inaendelea.
Ndio time mzuri ya mimi na yeye tunakuwa karibu. Sasa after hapo sasa ndio maisha yangu sasa ikakuwa mzuri sana, hata nikatafuta sasa wazazi wangu,
Aya.
nikawatafuta juu sasa hata sahii niko na pesa naweza kuwasaidia sasa. Juu huyu mtu naishi na pesa angenikataza, ningemwambia nataka kwenda kuona wazazi angenikataza, hata angechukua driver wake anaweka mafuta kwa gari yake, tunaenda, ananipeleka hadi ushago kwetu. Nilikuwa na enjoy hiyo maisha sana.
Na ushago sasa walikuwa wanajua ni nani?
Alikuwa anajua tu ni boss yangu.
Aya.
Juu singewaambia. Sasa nikaendelea hivyo, nilikuwa naenda natembelea wazazi wangu nikirudi. Until one day nikaamua sasa niambie mama yangu huyu boss anataka kunifanya bibi wake wa pili. Sasa maisha ikakuwa mzuri, ikakuwa mzuri, tukaenda.
Hii pesa unasema ulikuwa nayo, alikuwa anakupea?
Alikuwa ananipea pesa, ana provide kabisa. Ananipea na shopping ya mtoto ni mimi naenda nafanya, ananipea pesa mingi sana. Until akatafuta marafiki yake wawili na wazee wengine wakajifanya ni wazazi wake. Kaenda kwa wazazi wangu, kaenda akaambia wazazi wangu anataka kunioa. Sasa hiyo bibi yake ajui anything. Anajua tu bwana yake kuna trip yenye ameenda na atarudi hiyo next day. Ikakuwa hivyo, tukaenda kwetu, akawaona wazazi wangu, na tukarudi Nairobi tu kama kawaida.
Yeah. Na hakuna kitu mzazi alijua kama huyu si baba mtoto ama nini?
Hawakujua. Sikuwahi waambia chochote kwa sababu singetaka wajue pia wao. Kaendelea hivyo hivyo until siku moja sasa akaenda akanitafutia nyumba nje.
Oh, hataki sasa, anataka sasa ukae.
Anataka sasa nikae kando in case akidanganya bibi yake kuna trip anaenda Mombasa one week, anakuja anakaa kwangu one week, nakaa na yeye, hadi mtoto wangu tu alikuwa anajua huyo ndio baba yake. Alikuwa anakuja mara mingi sana, anaweza ambia bibi yake kazi ameenda trip, na si trip, amekuja kukaa kwetu. Maisha ikaendelea hivyo, ikaendelea.
Mtoto aligrow akijua huyo ndio babake.
Yeah. Maisha ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo vizuri hadi siku moja sasa bibi yake ndiye alikuja akajua ni mimi ndio ni bwana yake amemweka na amenikombolea nyumba huko kando.
So, bibi ilifikiaje sasa akajua?
Sasa sielewi alijua aje. Tulikuwa tumeenda kwa hoteli akatupata huko.
Na akaleta shida sana, akaleta vita. Akaleta vurugu huko kwa hoteli yenye haikuwa mzuri. Hadi ikabidi wakaita mapolisi wakakuja wakachukua huyo mama, akatulizwa hapo, akachukuliwa, akaenda akaambiwa relax, maisha inakuanga hivyo.
Alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa ananitukana, ananiambia of all the people, yani nilikuchukua kama sister yangu, ukakuja ukanifanyia hivi, maisha yako haitawahi kuwa mzuri. Akilia hapo akitoa matusi mbaya sana. Akasema hata na huyu mtoto wako, na nilikuwa nimemchukua kama mtoto wangu, namlea kama venye nalea watoto wangu, alafu unanifanyia hivi, wewe ulaaniwe kabisa, maisha yako haitawahi kuwa mzuri. Akalia kabisa, akalia akitutukana huko hadi hata mimi nikasikia nimemkosea.
Ulifeel aje juu for real huu ni mtu umebetray sana juu alikuchua kukua wakati huna mtu.
Nilifeel alikuchukua ukiwa na shida, ukiwa umeachwa peke yako hapo. Nilijihukumu sana, lakini sikukuwa na otherwise. Nilikuwa nifanye hivyo kwa sababu ya maisha ya mtoto wangu. Hata mimi nilikuwa nahitaji mtu wa kunibembeleza, yani nilikuwa mahali pabaya kabisa. But si hiyo kitu nilimfanyia sikufurahia. Hata mimi mpaka wa leo sijawahi, nasikianga ninajihukumu ndani ya moyo wangu. Nikiweza pata tu time nimpate kama ametulia, naweza muomba tu msamaha.
Kwani after hiyo incident ya hoteli kuliendelea aje?
Maisha haikukuwa mzuri tena juu unaona huyu bwana ilibidi arudi kwa bibi yake na watoto wake. Hataendelea na mimi tena.
After all hakuna relationship mlikuwa nayo, hamna mtoto, hamna nini.
Sasa ikabidi mimi niende zangu na yeye aende zake, kila mtu sasa maisha yake.
Na hamkuwahi patana tena.
Hatukuwahi patana tena. Alikuwa ananitafuta lakini mimi nilichange namba ya simu na nikatoka Nairobi nikaenda na side za huko Western, nikarudi na huko Western.
Ukarudi Western sasa ukaanza kufanya nini?
Nikaanza maisha.
Umerudi tu ile nyumbani huko unataka.
Ndio hiyo tena nimerudi.
Ukaanza kufanya nini na sasa ni events gani zilikupelekea kurudi Nairobi tena maana saa hii tuko Nairobi?
Nilienda nikalimalima, nikaona tena maisha ya huko ni gumu juu unaona kama umezoea maisha ya town, kuishi tena ushago ni gumu sana. Juu ushago lazima ufanye kazi ngumu ngumu ndio upate pesa, kulima ama kwenda kuchimbua mawe. Sasa mimi nikaona hiyo kazi sitawezana nayo, ikabidi nikarudi na huku Nairobi. Saa venye nilirudi huku Nairobi, nikapata kazi ya kuuza cereal.
Cereal shop.
Sasa nilikuwa naendelea na hii kazi vizuri sana. Nalipwa vizuri, nakaa na mtoto wangu huku, nimempeleka shule.
Oh, ulikuja naye.
Tusingemwacha huko kwa wazazi wangu tena niwapatie mzigo. Kakuja na yeye, anaenda shule, mi nikienda job. Nikaendelea na kazi yangu vizuri, maisha yangu ikakuwa tu mzuri juu niko peke yangu, naishi peke yangu, hakuna mtu tunasumbuana na yeye. Naishi maisha mzuri until one day nikapatana na mtu sasa alikuwa ananisumbua, anataka tukue na yeye in relationship, lakini mi nakataa. Ninaogopa sana juu heartbreak nimepita nayo imekuwa mingi. Sasa siwezi taka mwanaume kwa maisha yangu. Sasa nilikuwa nakataa, yeyote anakuja nakataa. Nakataa kabisa kwa sababu sitaki tena mtoto wangu nianze kumchanganya akili na unaona ameanza kugrow. Sasa atashindwa baba ni mgani, mama baba ni mgani. Nikakaa na yeye nikasema hapana, sitaki mambo ya wanaume. Nikasema nitakaa peke yangu na nitalea mtoto wangu peke yangu. Maisha lazima iendelee nikiwa peke yangu. Kang'ang'ana na maisha yangu peke yangu.
Ulikuwa unakaa na yeye aje sasa na job unafanya?
Alikuwa anaenda shule.
Oh.
Sasa asubuhi nikimtayarisha aende shule, mimi nabaki najitayarisha pia naenda kazi. Ikifika masaa ya jioni anakuja, juu shule yenye alikuwa anaenda si mbali na penye nafanyia kazi.
Sasa nilikuwa namwambia akitokea shule anakuja penye niko job. Anakuja tunakaa na yeye. Ikifika jioni 6 ama saa 1 tunafunga job, tunaenda kwa nyumba. Sasa maisha ikaendelea hivyo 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 hivyo. Hadi sasa nikasema ai, na sitakaa peke yangu hii maisha. Kwani nitakaa, nilikosea nani ndio nikae peke yangu niseme sitawahi kuwa na mwanaume? Sasa nikakuwa na mwanaume mmoja alikuwa anakuja hapo kwa shop yangu.
Oh, ule mwingine ulimkataa?
Sasa nikapata mwingine alikuwa anakuja hapo kwa shop, yani asemi ni nini anataka, anakuja tu tunashinda na yeye, tunashinda na yeye kila siku anakuja, akitokea job yake anakuja hapo penye anafanyia kazi, anakuja hapo tunakaa tunakaa mpaka siku moja akasema, hey, sister, sitavumilia tena, ninakuwa nakuona nikisema nikinyamaza. Sasa akasema ame make decision sasa ananitaka. Nikamwambia uko sure unanitaka, ni nini imekufurahisha kwa maisha yangu? Akasema tu amefurahisha na venye nakaa, aoni mtu hapa akikuja kunisumbua.
Aya.
Akasema mi naweza kuwa bibi yake mzuri sana. Na mi si kukataa, nikasema ni sawa. Hiyo relationship yetu tukaendelea na yeye. Akiwa anaenda kwake, mi nabaki kwangu, anakuja kwangu siku zingine na mi naenda kwake. Tukaendelea na hiyo urafiki hadi akasema hapana, yeye amechoka, hatakuwa anakaa na mtu wako side ingine na mwingine side ingine. Akasema ni lazima tuishi pamoja. Nikafikiri kuishi pamoja ni maisha mzuri sana. Kumbe nikaishi na yeye.
Mliamua tu hivyo muishi. Yeye alikuwa sawa hadi na mtoto.
Hana shida na mtoto. Anasema amempenda mtoto juu anasema yeye hajai kukuwa na familia, hajai oa. Sasa akasema atanichukua kama bibi yake na atapenda huyu mtoto. Tukaamua sasa tukamove pamoja, tukaishi kwa nyumba moja. Tukaishi na yeye, maisha ikaendelea. Sasa ilikuwa naenda kazi. Naenda kazi na pia yeye anaenda kazi. Until akasema hatakuwa anaenda kazi na bibi anaenda kazi. Akasema lazima mmoja akae nyumbani, alinde boma, mmoja akuwe anatafuta kazi. Sasa ikabidi mimi nikae nyumbani, yeye akienda kazi. Kumbe kuniambia mimi nikae kazi, ako na mission yake, hataki mimi nikuwe ninatokelezea ndio tupatane na yeye. Sasa akakuwa anaenda kazi, sasa mi sijui. Nikakuwa nakaa tu, ikafika sasa mimi nikakuwa na mimba. Maisha sasa ikabadilika. Ule mwanaume nilikuwa namjua alikuwa ananipenda, sasa amechange. Sasa ilikuwa anafika saa 6 ya usiku.
Saa 6.
Saa 6 ya usiku ukimuuliza unatoka wapi hii masaa, anakuambia usinisumbue na usinisumbue wewe. Sasa inabidi tu unanyamaza unalala. Ikafika hata mahali anakuja asubuhi. Asubuhi unamuuliza sasa asubuhi umekuja na unataka kwenda kazi, hii ni maisha gani? Akasema nimesema wewe mwanamke unyamaze na usiwahi niulizie penye nimetoka. Sasa mimi nikanyamaza. Akaendelea hadi ikafika mahali sasa akacheat, ananionyesha sasa ana cheat. Unaona? Ana cheat. Ndio sasa nimepata mtoto. Maisha ndio hii imekuwa gumu. Ana cheat, anakuja na mwanamke kwa nyumba. Ananiambia mimi nilale kwa kiti na watoto wangu. Yeye analala kwa kitanda na huyo mwanamke. Na ananiambia mimi niwapikie, niwachamshie maji ya kuoga, niwapelekee chakula huko kwa bedroom penye wanalala.
Na bibi mwingine.
Na mwanamke mwingine. Sasa mimi nafanya hiyo yote juu hata saa hiyo sina nguvu, mtoto ni mdogo ndio nimejifungua. Sina nguvu na ananiaras nimfanyie hizo mambo zote. Nawapikia, nawapashia maji ya kuoga, nawapelekea chakula huko kwa bedroom. Wanakula, wakimaliza wananiambia kujia vyombo. Unaenda unawapata wakiwa hawana nguo, wakiwa huko ndani. Nachukua tu, nakuja ninalia, ninalia nikiwa na watoto wangu. Ninalia.
Yaani anakuonyesha tu hana haja na wewe, anakucheat kabisa. Anakucheat, unaumia, ninaumia. Naumia kabisa. Hadi nikaona ni kama ule mama alinilaani. Nikaona ni kama ule mama alitamka mambo machungu makali, sasa ndio inanirudia mimi kwa maisha yangu. Huyu mwanaume leo atakuja na mwanamke huyu,
Hakuwa na mtu mmoja specific.
si mmoja, alikuwa anakuja na mwingine leo, after 2 days anakuja na mwingine. Yaani akienda huko kazini akipatana na mwingine anakuja na yeye. Sasa unapitia tu hiyo maisha, unapitia hiyo maisha machungu, unasikia uchungu. Lakini sasa huwezi enda mahali juu uko na mtoto mdogo. Mtoto ni mdogo, ako na wiki 2. Sasa hata hakuna kenye unafanya. Unanyamaza tu unamwangalia, kwa sababu hata ukienda unaenda wapi? Utarudi tena ile ushago yenyu. Na ndio ulitoka huko ukakuja huku. Nikapitia hiyo maisha.
Kwa hivyo maisha mbaya yenye ilianza kufanyika ni wakati alipata mtoto, ulipata mimba.
Nilipata mimba. Hapo ndio alianza kucheat sasa. Kucheat yenye inaonekana kabisa hata hakufichi.
Ako tu yeye anakuja na mtu yoyote mwenye
Mwenye anakuja hata haogopi kama tutagonjeka ama tutafanya nini, anakuja tu na yeyote. Kila siku na mwanamke tofauti.
Na anakuforce watengenezee chakula.
Wewe ndio utawapikia chakula. Wewe ndio utamchamshia maji. Utafanya kila kitu na yeye ako tu huko na huyo mwanamke wake huko kwa nyumba.
Kwa hii maisha yote umepitia hali ngumu, na ni nini ilifanya usitoke kwa hii mateso yote? Maana mahali unapata sasa anakufanya hii madharau yote na wewe utoki. Ni nini ilikuweka hapo?
Juu hata akinifanyia hiyo mambo yote bado tu ananiprovidea, bado tu anatubaia chakula. Ni kukutesa tu kwa kuleta wanawake.
Ni nini mbaya zaidi aliwahi kufanyia na hao wanawake?
Kuja kutufukuza kwa nyumba na watoto tukalala nje.
Ndio akae na hao mademu wake.
Wajienjoy. Akimaliza ndio atakwambia sasa yeye amemaliza, wewe rudi ukakae kwa nyumba yako, anawasindikisha sasa, anawatoa. Ndio atakwambia urudi sasa ukae juu yeye ameenda, atarudi hata kuficha, atakwambia kesho na ujitayarishe, kesho nikikuja tu utoke ukae hapo nje, nitaingia na mgeni wangu.
Kwani mlikuwa mnaishi nyumba inatoshanaje hii? Lazima ungetoka.
Ilikuwa nyumba ya single.
Anakuweka kwa single room na anakutesa hivi vyote. Hawa wanaume pia, Mungu, saa ingine mtu anajiuliza maswali mingi, but all in all, hii mambo yote wakati mlikuwa mnachumbiana nini haikuwa inafanyika?
Haikuwa inafanyika hiyo maneno.
Na before upate mimba haikuwa ifanyika.
Ilikuwa mzuri sana. Shida tu penye shida ilitokea ni venye nilipata mimba. Ndio maisha ilibadilikia hapo. Akaanza kunionyesha madharau. Anaenda, anarudi masaa yenye anataka na hataki umuulize. Anakuambia unamuuliza kama nani? Na wewe ni mwanamke. Wewe hata hauna sauti kwa hii nyumba. Ni yeye ndiye kusema. Angetaka niongee hata nimuulize kwa nini unakuja hii masaa. Na niambie hiyo sio kazi yangu kumuuliza na sio mimi kumchunga chunga. Yeye ni mtu mkubwa, anajua maisha yake na anajua chenye anafaa kufanya. Anafaa kuenda na kutoka na si yeye sio mtoto wangu ndio nimchunge.
Anakuambia hivyo.
Na niambie borake nimekuachia chakula, nimekulipia nyumba, ni nini nakusumbua? Si ukae hapo na ulee watoto wako na uniache nifanye kenye nataka kufanya. Maisha tu ikaendelea hivyo ya shida, unachitiwa tu ukiona. Tukaendelea. Anakuja leo hadi siku ingine hata anaweza lala nje siku 2 ama 3. Akikuja usimuulize ametoka wapi. Sasa ilifikia wakati mimi nilikuwa nanyamaza tu, hata singemuuliza tena unatoka wapi. Juu nilikuwa nimeona hiyo ni kitu ya kawaida kwa maisha yake. Sasa nilikuwa namuacha hivyo.
Akuje ama asikuje ni sawa tu. Sa ikafika wakati nilienda clinic, nikaenda na nikakaa sana, nikakawia kurudi, nikarudi masaa ya jioni. Na mtoto wangu huyu mkubwa alikuwa shuleni. Sasa ikabidi tena nikitokea clinic niende nichukue mtoto, ndio tukakuja nyumbani.
Oh.
Kufika kwa nyumba, chenye ilinistua na nilisikia uchungu, mwanaume badala ya kuwe na mwanamke mmoja, nilimpata na wanawake wawili. Nilisikia vibaya, nikasikia uchungu sana. Kwa yani huyu mwanaume amenidharau hivi hadi analeta sasa wanawake wawili, si mmoja.
Mara moja.
Na ni kama hao wanawake ni kama wameshiriki, wanajuana juu hawafight, wamefurahia kukaa na huyu mwanaume mmoja. Yaani wako comfortable, hawana shida. Sasa mimi ndio nikaingia kuwapata hii. Nilimuuliza, surely, yani imefikia hii extent ya kuleta wanawake kwa nyumba? Akaniambia na bado. Either utoke kwa hii nyumba uende, ama nitaendelea hata nikitaka nakuja na watano mara moja. Sasa nikaona sasa sitaweza. Sitaweza. Kama ni wawili na ameniambia atakuwa analeta hata tano. Sasa hii maisha itakuwa gani sasa?
Hata kama uko na shida.
Hata kama uko na shida, haijafikia hapo unavumilia mpaka unavumilia mambo yenye haistahili mtu wa kawaida kuvumilia. Ndio niliona tu kitu imeniingia, nikapata nguvu, nikasema enough is enough. Sitaishi tena maisha kama haya, na ndio mwisho wangu kuishi maisha kama hii.
Yeah.
Na ndio nikaamua sasa, nikatoka na nikamwacha kwa amani.
Na alijua unatoka?
Nilimwambia, hata aliniona nikipanga nguo. Akasema ni vizuri sana, nilikuwa najiuliza lini utatoka uniondokee kwa maisha yangu. Sasa nikatoka, akaniambia, hata yeye aliniambia shika pesa yenye itakufikisha kwenyu. Akanipatia transport, nikachukua watoto wangu nikaenda.
Alikupatia hadi fare?
Alinipea fare. Yaani
Hey Mary, pale ulikuwa unaforce, hakuna mtu, hakukuwa na ndoa pale.
hakuna hapa hakukukua. Ni mimi tu nilikuwa navumilia nikifikiri labda ata change. Maybe siku moja tu kutabadilika. But ilifika hapo ananiambia enda, asiwahi onana na mtu kama mimi kwa maisha yake.
Yeah. Pole mama, pole. Maisha saa ingine huwa na changamoto na hizi ndoa tunapitia kama wanawake, lakini kuna mahali ikifika unaona hata huu mtu hana value yako, hana dhamana ya mwanamke. Because kukuletea hawa watu wote na uko home, si ati analeta kama hauko, ni mbele yako na mbele ya watoto, sio rahisi. So ungependa kuambia mtazamaji nini?
Ningependa kuambia wasichana wenye wako huku nje, msiwahi kata tamaa kwa maisha yenu, na msiwahi ona shida yenye mko nayo mkaona mmefika mwisho. Unaweza ishi peke yako, na kama uko na mtoto huko nje, unaweza ishi na ukalea mtoto wako vizuri sana na ukamsomesha ukiwa peke yako. Si lazima uishi na mtu akikutesa ndipo, si lazima ukae na mtu mwenye anakutesa ati ndio uishi maisha mzuri.
Na unaona kama ile uhusiano ulikuwa nayo na bosi yako ndio ilianza inakufuata?
Mi naona ni kama hiyo ndio machungu ile mama alitamka ndio ilinifuata. Wasichana, mkifanya kazi kwa wenyewe, mchukue mabosi wenyu kama bosi, usimchukue kama rafiki yako. Si vizuri. Juu machungu yenye huyo mama analia itakufuata.
Pole pole haki. Na sasa huwa unafanya?
Sahii niko tu nalea watoto wangu. Sahii nimepata kibarua, nimejiwekea kazi yangu ya kukatakata mboga. Na katia katia watu mboga.
Wow.
Hiyo ndio inanipea manini.
Na inakulisha vizuri? Wow.
Asante sana Aki na pole kwa vitu zenye umepitia. Kwa sasa lea tu watoto. In case Mungu ataleta mtu pia, na pia useek pia guidance kuhusu hiyo, kama ni hiyo uende uapologize ule mama, whichever way, ndio pia kama kuna madhabahu mbaya alikuwekea iondoke pia, juu siku hizi life is very spiritual, na kitu mtu amenena kwa mdomo yake inaweza kufuata tu maisha yako yote, you never know.
Maisha.
So thank you so much kwa kuongea na sisi, nimefurahia, na all in all mi nakutia nguvu uendelee hivyo hivyo. Najua unajuta vitu zilifanyika kwa maisha yako, lakini ile ulifanya kwa sababu uliona ndio inafaa kwa huo wakati. Saa hii we ni mwerevu, you know better, huwezi fanya kitu kama hiyo. Na thank you so much na ubarikiwe.
Asante.
Can we say what goes around comes around? I won't say that. I can be prompted to say so because according to the story, kuna vitu ambazo zilifanyika na ni kama zinamkujia. My advice ni aweze kuseek a help from maybe spiritually, na pia aende aombe ule mama msamaha, maana alimsaliti na this woman was there for her when nobody was there for her. My take home today is that in all we do, let's be considerate of the other person. Right now she's okay, just a single mama anaendelea na maisha yake. Na as she said, hatafuti mtu, because there are people out there now who will come to be like, "Mercy, we need this one kama bibi." But in case of anything, my number is there. But that has been our story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.